Mimi nakaa na nani?
Wewe unanichukuliaje yani?
Nasema humu ndani naishi na nani?
Hivi wewe mume wangu, miaka yote hiyo mimi naishi na wewe, unaniona mimi mwizi?
Ah, sio mwizi. Mbona miaka yote silalamiki, nalalamika sasa hivi?
Mimi ni mwizi? Idada yenze galiga kalukunzu.
Sikiliza nikwambie kitu moja. Humu ndani sina mtoto. Hakuna mpangaji, hakuna mtu yote wala hakuna dada wa kazi, nakaa mimi na wewe.
Makwanyula kumagubike mimi mwizi mume wangu.
Ah, sio mwizi.
Niibe elfu ngapi umesema?
Nisikize mke wangu.
Umesema nimeiba elfu ngapi?
Nisikize, mimi niko na laki na 10. Tunaelewana bwana? Nimetumia shilingi ngapi ujue? Shilingi 30,000.
Umetumia wapi?
Sikiliza.
Umetumia wapi?
Ah, si kuna pombe.
Umelewea.
Unajua wewe unavyonionea mimi kwa sababu mlevi, sikufichi mke wangu. Huwezi kuchukua hela yote ukaniachia shilingi 10,000.
Sasa mimi kama ni mwizi, kwa nini nisichukue yote?
10,000.
Nichukue nusu.
10,000.
Hivi mimi mwanamke niliyofundwa damwisukulu lipambila mtegeta palukunzo pakati vataga vangu. Mimi kweli nimefundwa.
Unatambika eh? Unatambika kiruga.
Nimefundwa mimi mume wangu, nichukue pochi ya mwanaume nipekue. Mume wangu, hela yako watakuwa wamekuibia watu wa kwenye pombe, sio mimi. Ndamwisukulu mtambo. Sengilia umi.
Mtambo wewe.
Mtegeta sengilia umi. Amolu mumi mjukuu, mimi ndio mjukuu wake. Nilioteshwa kwenye ndoto kwamba mimi ndio nitakuwa Amolu mumi. Kweli mimi niibe hela mume wangu mimi kweli?
Sasa mke wangu, we mimi nakaa na wewe humu ndani.
Umenizalilisha sana mimi.
Mimi napovuta hisia kwamba humu ndani tunakaa mimi na wewe, hatuna mtoto, watoto wako bibi yao, umeona, hakuna mfanyakazi, hakuna mpangaji humu ndani. Mimi nimelala laki na nani, laki na 10 imepungua kweli mke wangu, 70 yote haipo kweli, umeniachia 10,000 kama change.
Mume wangu, ngoja nikwambie kitu.
Kwa sababu
Unajua pombe sio chai.
sawa na mimi unajua sio chai, sijai kuja hata siku moja na kisani cha kupozea, ila isipokuwa mimi hata nikilewa vipi memory yangu iko Bluetooth iko on. Nakumbuka A to Z nilichokifanya na mke wangu jana, kama sio kama nimelewa sana.
Haya basi, kama nimeiba basi sawa, nashukuru.
Sio kama nasema ni sije nisikiliza.
Si mimi mwizi. Mimi si mwizi.
Sijasema wewe.
Basi haina shida.
Sijasema, lakini sasa mke wangu tunakaa mtu bei mimi na wewe tu. Mimi ni mwizi nani? Lakini sio wewe. Yaani natolea kwa mfano tu mimi niko mimi na wewe. Hata kama mimi jambo lote baya linafanyika ndani na wakati mimi naishi na wewe, sitanihisi mimi. Sikiliza mke wangu. Mimi nakupenda mama. Mimi nimehisi tu nikuulize mwenzangu tunakaa nao pamoja, nikuulize kama kuna lolote umelifikiria jana. Kwa sababu hata nikivuta historia, memory kwenye ndoto mimi siwezi kutumia hela hata nikiota na matumizi kwenye ndoto.
Usirudi huko. Usirudi huko mume wangu, usiku mrefu, usiku una mauzauza, usiku kuna wachawi, hata wachawi wakati mwingine labda wameiba, huwezi jua. Mbona mimi nimelala mbavu zinaniuma.
Mchawi achukue hela, mchawi anatafuta roho. Mke wangu, hebu ngoja basi, hebu tu refresh, kuwa vizuri. Umeona bwana? Sasa hii pombe hii itanitia hasara sasa. Kila siku naweka.
Acha kunywa pombe. Unaiona hata serikali wanasema usinywe kupita kiasi kwa sababu ni mbaya.
Yaani kama nalala. Yaani hapa ngoma hii, yaani humu ndani sasa hivi.
Sasa wewe 40,000 yote umetumia kwenye pombe. Hiyo 40,000 si tungenunua matofali hapa mume wangu. Mtu unapokunywa pombe unatakiwa unywe chupa moja au mbili. Unakunywa 40,000 kweli mume wangu? Afu unasingizia mimi ni mwizi.
Basi samani.
Mimi ni kuibi.
Ile sasa nitakuwa navuta hisia kama nikirudi nyumbani nikilala ndani nakuwa kama nimelala chakabovu au kijiwe samli jeti lumo humu ndani.
Haina shida.
Umeona mama? Basi wewe acha tu mke wangu. Tutakuja kwa
Naomba hela ya chakula.
hela chakula.
Sasa hii tu inatosha.
Sasa siku nyingine kama huyo mtaalamu akipitiliza tu akichukua hela yote hela kula tutakuja kula milango.
Sasa mbona hii haitoshi?
Najua mke wangu hela haitoshi. Lakini mimi nasema kwa maisha yetu hapa jinsi tunavyoishi, kama ingekuwa maisha kwenye mpira uwanjani, ningeenda kuangalia kwenye mashine AVAR. Sikufichi. Au la sivyo chumbani mle nifunge kamera. Wewe sikiliza, hii najua haitoshi. Utaongezea kwenye ile.
Ipi?
Utaongezea kwenye ile ile ambayo yani sintofahamu.
Wewe unanitafuta mimi eh?
Baba, tafadhali.
Vipi? Ah, vipi kwema?
Samahani, tafadhali.
Ah, kwema.
Ah, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Ah, salama.
Twende nyumbani, karibu.
Ah, baba asante. Na kwa mguu wako nije nyumbani, lakini mradi nimekukuta hapa, haina shida.
Mimi ndo narudi hivyo.
Ninajua baba.
Aha.
Baba, mimi nyumbani nina matatizo. Na matatizo haya baba sio leo wala jana. Kila siku ninavyolala, ninavyoamka, ninavyokwenda, siku zinavyoisha, matatizo yanazidi kuongezeka. Yale yale yanajirudia. Kila siku baba ya mambo yanaongezeka na yanazidi kuzoeleka humu ndani. Umeona bwana? Mimi na mwenzangu. Yaani baba pale kama kuniozesha, umeniozesha kishandu.
Kishandu anapola simu yule.
Yaani bora baba angepola simu nje aingie ndani nimtetee. Lakini ngoma ndani kwa ndani. Napolwa mie. Kila nikikaa nikimchunguza vidole vyake viwili naviona vinakuwa virefu kwa ajili ya ndole.
Sasa ile inaanza hata kama hivi unavyokuwa. Inaanza ndani, inaanza ndani, ikishindikana ndani kwenye daladala. Mke wangu siku hizi amekuwa mtu wa kusachi mfukoni. Nikielewa nikilala tu, nikialala na laki naamka na 25. Yaani na change nakuwa naye kabisa na narudisha mle mle ndani. Nikilala na 60 ngoma inaweza kawa empty kabisa. Nikiuliza anasema kwenye pombe zako utakuwa umesachiwa au umepoteza, umetumia matumizi mabaya, unakuja unaniambia mimi, lakini mimi na wasiwasi na mke wangu. Si umeelewa? Mimi nani anaweza kanisachi?
Bamkwe, naomba hivi, tafuta utaratibu mzuri uliokuwa yakinifu kuhakikisha kwamba unathibitisha kama yeye ndo anafanya haya mambo.
Mimi na memory baba. Hey.
Tukishapata uhakika niite mimi.
Baba, sisi tulipokuja kuoa, kumbuka tumekuja kuoa kimila.
Najua.
Mimi naweza nikafanya mambo ya kimila.
Najua.
Ila nitatega mtego wangu. Nitakuja kumwambia mwizi wako huyu hapa. Siwezi kukubali.
Yaani mtoto wangu mimi, hii ni fedhea hii. Ah, tajua cha kufanya.
Naishi na wasiwasi bwana, kweli. Mke wangu.
Ah, ndio kama imefika hatua hiyo sasa. Ndio imefika hatua mbaya. Maana sehemu nyumbani ndio sehemu ya kukalaga, kutukia, unao usingizi unapendeza. Sasa ukifika nyumbani tena kama umetoka kwenye dadaa hii ya Tandale kwa Mtogowe wakiwa wamejazana, basi hiyo itakuwa ni baba.
Yaani sikufichi Malingo, mke wangu ukikaa naye itakiwa uwe na akili za komando.
Komando?
Sijui umeelewa? Kwa sababu ni uvumilivu. Yaani mle ndani sikufichi Malingo, kama nakaa kama nimeoa kishandu. Na Malingo kiukweli haya mambo yanajirudia. Na hata kama mimi nikimuuliza mke wangu, bwana mbona leo nimelala na 40,000 nimeamka na 15,000. Nikimuuliza yeye anakataa. Tena anakataa kwa Kiswahili, anakataa mpaka Kiruga. Mpaka mizimu ya kwao anataja.
Ah, babao.
Sasa mimi nakaa najiuliza, mimi ninalala na nani? Mle ndani hakuna mfanyakazi, hakuna mtoto wa kwa bibi yao. Si umeelewa? Nakaa mimi na yeye tu.
Tabia ya kiuniuni una?
Tabia ipi?
Ah, kupita kwenye vijumba vyenu kadogo dogo.
Malingo, mimi starehe yangu pombe tu.
Sasa kanyumba kadogo.
Mimi starehe yangu mimi ni pombe tu.
Kweli?
Mambo ya dada wa dada na muda gani?
Kwanza mimi nataka shauri wewe kitu moja. Hii tabia ya pombe mtungi kuzidi kiasi sio nzuri. Hata wenyewe wanaotengeneza hii divai wanakuambia kunywa kistaarabu. Tena chini ya umri wa miaka 18 ndio hairuhusiwi kabisa. Sasa wewe umri umepita, kunywa kistaarabu.
Mimi nakwambia kuna kitu nitakifanya.
Sasa unajua ukinywa pombe huku umeelewa, afu kija kutoa maamuzi yanakuwa maamuzi sio mazuri. Kwa kipindi maamuzi yanakuwa mazuri, lakini kwa kipindi maamuzi ya kipombe yanakuwa sio mazuri. Ndio maana hata ukifanya jambo ambaye kalewa yule, kalewa yule. Lakini mengine kweli
Mimi nalofanya sio la ubaya sana. Mimi ninajua.
usije ukaua.
Yaani mimi nikipita hapa, napitia pale dukani nachukua peni na karatasi.
Sasa ndio tabia mbaya sasa.
Sio talaka.
Hawataka kumwacha mkeo bwana kwa sababu hiyo mambo.
Mimi najua. Malingo, wewe sikiza nikwambie ndugu yangu.
Mmekaa miaka mingapi na mkeo?
Mimi hapa nikupe siri. Jana nilikuwa na 110,000. Sawa. Nimesachiwa yote. Nimebaki na 10,000. 10,000 yenyewe nikaacha chakula. Hela ya chakula nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ndugu yangu, hebu nisaidie niazime hata shilingi 50,000.
Acha mama.
Unile mimi na wewe nitapata. Kuna dili naenda kufanya. Nikitoka hapa kuna mambo naenda kufanya na mimi nitapata hela tu.
Ndugu yangu ndani huko umega kichuma uwete.
Wewe usijali, mimi nitapata hela nikitoka hapa napitia dukani nini? Nafanya shughuli yangu, nikipata hapa naenda kwenye shughuli zangu na mimi jioni leo nitakuwa mchalo. Malingo, mitungi siachi. Kwa sababu mitungi ninakula memory ipo. Yeye yule yule ndio kishandu. Mimi nakwambia Malingo.
Kweli
Hiyo si nini sipapule si nini, mimi namsikiliza sasa hivi leo. Ila leo mimi nakunywa kwa pombe kwa timing.
Kwa kunywa kistaarabu.
Na hii naomba niazime baba.
Hayo utaendelea.
Mimi sina wewe naunga unga mwana leo wewe giza nyingine uendelee.
Mimi nitakwenda takula mambo mengine tena. Sababu hapa niko pa nimekuweka.
Umesikia Malingo? Nataka nifanye historia kwenye wanaume wanaomiliki ndoa zao leo.
Lakini sasa kitu kimoja, usije ukamwacha mkeo. Miaka mingi mambo mengine hayarekebishika.
Wewe unafikiri mimi nikimwacha yule mke wangu ataenda wapi? Wazazi wake mimi nawajua, siri yao mimi naijua mimi.
Kweli eh?
Mimi ndo ninavyoona mimi kwenye familia kule nalea, huku nalea.
Sasa hivi vitu vya ukweli kwako unatoa sio nzuri.
We ndugu yangu, nimeshakwambia wewe sio rafiki, wewe zaidi ya ndugu. Mimi mpaka kwenye familia yangu natengwa.
Kweli.
Nasema kwenye familia yangu sisaidii, nasaidia nani familia ya ukweni. Mimi nitafanyaje?
Ah, nyuma majukumu yako.
Baba.
Majukumu yako hayo.
Nasemaje? Chumvi nyingi lakini ikizidi mboga huli. Tulia. Mimi nina kazi leo.
Ndio vile.
Ai, kamwaga pombe hapo. Ah. Ah.
Kumekucha eno, kumekucha.
Jamani, jamani. Mama we.
Tamkomesha, ngoja alale.
Mama we. Ah. Mama. Mama.
Salama kabisa. Mpenzi wa kweli, asante kwa kunilipia kodi ya nyumba, lakini nakukumbusha wiki ijayo marejesho shilingi 100,000. Nini? Mimi mpenzi wako Satulina. I love you. I love you tena. Kabisa. We. Eh? Magonjwa yote haya kweli unaniletea mimi, unalipia watu kodi za nyumba wewe?
Tayari eh?
Eh?
Ushapiga wallet.
Aliyekuambia nani kakuandikia kibarua hiki?
Kwa nini umeikuta wapi?
Dada yanze gari, unamlipia mtu kodi? Eh?
Umeanza kilugha eh?
Unampa na hela ya marejesho.
Nisikize mke wangu. Kwa taarifa yako leo sijalewa na nimefanya makusudi kujifanya kama nimelewa.
We, usinitanie nakwambia, usinichanganye akili yangu mimi.
Na akili timamu. Umeelewa? Sikiliza sasa. Sasa najiulizaga, naibiwaga nikilewa au nikiwa mzima? Leo sijalewa hata kidogo. Sasa nitaka nia mazuni nijue.
Aha, unajitetea.
Unaona bwana? Zingine hela ushahidi.
Unajitetea na kuuliza.
Subiri mama wewe. Haya, ushalamba tayari kishadu. Hata mia.
Nimelamba kiela chako si hiki hapa.
Na ushahidi wa kweli kwa hizi. Nyekundu ziko wapi?
We, je, usinichanganye nakwambia.
Wewe.
Mume wangu usinichanganye, mimi sio mjinga.
Hela zingine nyekundu ziko wapi? Hela zangu zingine nyekundu ziko wapi?
Mimi nichukue hela zako za kazi gani?
Hizi umesikia hizi?
Haya, hodi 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 hodi.
Haya,
Ah, afadhali baba amekuja.
Hodi.
baba kaja.
Baba afadhali.
Sasa we, mambo ya ndani kwa nini umshirikishe baba yangu?
Baba njoo afadhali. Nilitaka nikupigie simu. Baba subiri. Afadhali. Wanasema za mwizi 40. Sasa ile jana ilikuwa 39. Leo ndio 40 yenyewe imefikia.
Ngoja nikwambie kitu, we usinichanganye
Mwanao.
Taratibu, taratibu,
baba, ngoja kwanza.
Ah, leta.
Subiri kwanza.
taratibu, taratibu.
Kwa hiyo hilo unaliona dogo wewe.
Lipi?
Hilo la kuibiwa hela kwenye mabaa huko ndio unaona la maana. Baba, nimemfumania na barua ya mtu hii.
Muelezee baba Kaitoa wapi?
Wanalipiana kodi ya nyumba na leo ameomba tena 100,000. Mimi nimeomba hela ya kusuka na niambia mpaka kesho.
Atende pole pole basi. Hii barua mama umeiokota wapi?
Mimi nimemkuta amelala hapa amesabanika kabisa, nikasema ngoja nimchukue ndani akafue, ndio hivi vitu vikadondoka, ndio nikaiona.
Ulimbeba wewe? Maana kudondoka vitu kwa mtu alolala sio kweli. Labda umemnyanyua kumbeba.
Yaani nilikuwa nataka ni aingie ndani. Yaani mimi sinamfuliaga nani nguo hiyo. Ndio sasa ndio nikataka nimchukue, nanuka pombe, ndio nikasema nimchukue nikamfue.
Unafua nguo zilikuwa zimevaliwa. Ya mambo ya kunuka pombe kunuka nini wewe achana nayo. Wewe baba, hii barua ilikuwa wapi?
Naam. Kwenye pochi.
Pochi ulikuwa nayo wapi?
Kwenye mfuko ule.
Wewe umeipata wapi pochi?
Yaani ndio kama nilivyokuambia, mimi nilitaka nimchukue nikamfue, ndio ikadondoka. Yaani
Huwezi kufua nguo mtu alizovaa. Ungesubiri amke avue.
ndio imedondoka tu.
Ngoja mama usilete uja.
Sasa kwa nini huyu nani huyu?
Nisikilize wewe mwanangu mie huyu.
Wewe msikize babako kwanza. Usiongee Kiruga leo.
Wewe mwanangu mimi.
Leo ukiongea Kiruga
Kwenye pochi kulikuwa na shilingi ngapi?
baba alikuwa 70,000.
Subiri. Kwenye pochi kulikuwa na shilingi ngapi?
70,000.
Hata hivi imebaki shilingi ngapi?
10,000.
Mama, samahani. Mimi babako nakuomba radhi kwanza. Unajua kadiri unavyozungumza hivyo moyo wako unavyozidi kwenda mbio, pesa zinapanda hapo kwenye kifua. Hebu toa hizo tuchanganye na hii 10 afu tuone itakuwa shilingi ngapi. Fanya hivyo. Toa hizo.
Mnanionea tu mimi. Mtu nimemfumania na barua, mnaacha kuangalia la swala la barua, mnaanza kuangalia habari ya hela.
Mpe. Mpe. Haya, jumlisha hapo shilingi ngapi hiyo?
Unafikiri?
Hiyo rudisha huko. Rudisha huko.
Unafikiri kuna bwana tano ingekuwa 65 hii. 70.
Kwa hiyo pesa ulichukua wewe.
70.
Ilidondoka tu baba, ndio
Haiwezi kudondoka ila ulikuwa kwenye pochi. Unielewa mama? Nachokutaka mama, mtake radhi mumeo. Kwanza muombe radhi afu mengine ndio yaendelee.
Ah, baba ngoja nikwambie. Makusudi maana ngambia siku ile mimi nitatega mtego wangu. Ulifikiri labda nitafanya jambo kubwa likere kwenye jamii. Ila nilipanga tekniki na mimi leo sijafanya, sijalewa makusudi. Ila nikajifanya nimelewa. Nimuone mke wangu na nimemchungulia yote.
Tangia anaponyata maneno anaongea, baba ndo ugundue hili. Na hili sio leo. Zaidi ya miezi 6 nyuma mimi kila siku nasachiwa baba, mwanao ndo huyu. Na mimi nilichokifanya leo hili nimtege huyu aumie. Nikachukua baba kule, nikachukua barua na peni na karatasi, nikaandika barua ya mapenzi. Nia na madhumuni najua kwa sababu huyu ananipenda. Ataligundua hili jambo litamuumiza. Ndio maana kanitoa. Ila ingekuwa barua hii haipo, hela ingeondoka tena leo.
Na
Ndio maana nikakuuliza siku ile baba, umeniozesha mke au kishandu? Sasa haya ndani. Ikizidi kama ndani mimi ni mfuko umekauka, huyu anahamia kwenye madaladala. Ndole.
Kwa hiyo umeandika mwenyewe?
Safina.
Nimeandika mwenyewe hii.
Safina mama.
Maksudi.
Baba.
Mtego, mtego panya.
Unajua unakumbuka marehemu mama yenu alipofariki?
Ndio.
Mpaka leo mimi sijaoa. Nikaishi na wewe kabla hujaolewa. Lakini maisha ya nyumbani pia ilikuwa inanipa tabu. Vitu vidogo vidogo vikawa vinapotea. Sasa hapa ulipokuwa kwenye ndoa hapa, kama umeanza wizi, ina maana wizi uliuanzia kule mama. Wizi sio maisha. Maisha ya wizi sio maisha mazuri mwanangu. Hii ni fedhea. Halafu ujidhalilishi wewe, unanidhalilisha mpaka mimi. Eh? Ulichofanya hakiko sawa. Huyu ni mumeo, ulipaswa kumwambia mume wangu mimi nina shida 1 2 3 4 5, akakusaidia. Kama hana atakwambia vuta subira mke wangu.
Sasa baba yeye analewa tu kila siku, analewa tu anaenda, afu kila siku anakuja ananilingishia kalewa.
Nikikaa sawa tutaleta. Kulewa kwake sio sababu ya wewe kumuibia. Ulitakiwa ukae naye chini, mume wangu punguza pombe pole pole, na mwisho wa siku ataacha.
Asikii.
Lakini wewe ukitaka aache tu kama umeme uwake na kuzima, haiwezekani. Tatizo hili linakwisha, lakini kuisha kwake hili ni baina ya wewe na yeye kukaa chini mkazungumza. Hakuna neno ambalo linaisha bila neno. Ushaona eh? Ulichokifanya mama kimenitia aibu. Mimi inabidi hapa katikati nijisaulishe hata kupita kuwasalimia. Maana nikipita hapa baba kila nikimwangalia nitakumbuka anavyoibiwa.
Amna baba, mimi
Umekosea mwanangu.
basi mume wangu naomba nisamehe, lakini wewe upunguze pombe. Mimi hizi mambo ya kina Satulina mimi hata siyaelewi yani.
Nisikilize mke wangu. Kwani mimi ninavolewa, wewe upate matumizi? Upate hela kula, nguo sikununulii, hiyo hela vikoba mimi sikupi.
Napata
Unataka matumizi gani ya mwanamke sasa zaidi ya haya?
unanipa basi, wahi tu kurudi.
Sasa.
Na uzuri hapa mnakaa kwenu hamjapanga. Mtu kaweka malengo yake bwana.
Wanawake wenzangu, tuache kuwasachi waume zetu jamani, tunapoteza waaminifu kwa waume zetu. Mwenzangu, ndoa inaweza zikatushinda, tuwe wavumilivu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.